Usifunike funike maneno. Sisi tunajichelewesha wenyewe kwa sababu ya vidhambi vya chini chini. Tunajichelewesha kinoma yani. Vitu vingine vinaudhi. Vinaudhi. Una mtu una ndoto mkubwa lakini you don't know how to pay sacrifice. Hamna ndoto inayotimia bila gharama. Ndoto hazitimilizi zenyewe, zinatimizwa. Andika, ndoto hazijitimilizi zenyewe, zinatimizwa. There must be a person to fulfill the dream. Doesn't just happen. Watu wanaweka nadhiri, Mungu ukinipa nitakupa, ukinipa hiki nitafanya hiki. Hana ana ndoto ya kuwa na mtoto, anaambia Mungu ukinipa huyo mtoto namtoa sadaka akawe mtumishi wako. Sisi hatujui kulipa gharama, hatujui kutoa kafara, hatujui kulipa sacrifice. Sisi tunadanganywa na ile hali ya kusema hivi, damu ya Yesu imeshatutakasa. Watu wa Mungu, damu ya Yesu ni registration fee. Registration fee sio school fees. Ada ya usajili sio ada ya shule. Damu ya Yesu imetusajili kwenye ufalme, lakini huku ndani ya ufalme kuna gharama ya kulipa ili kuyaona matokeo ndani ya ufalme. Anasema nyumbani mwa Baba kuna makao mengi. Sasa wewe umeingia ndani, umeishia sebleni, hujaingia kwenye makao mengi. Maana humu ndani mwa Baba kuna kao la viongozi wa siasa, kuna kao la wafanyabiashara, kuna kao la wabunge, kuna kao la watu walioinuliwa, kuna makao mengi. Unataka kukaa wing ipi? Mungu, mimi niweke katikati ya hao vijana walioinuliwa kwenye nchi hii. Jamaa kusema hivi, Baba natamani kuwa mfalme. Nakutamani wewe. Nikiwa na wewe naweza kuwa chochote saa yoyote, haijalishi mazingira. Moyo wangu umekutamani, nafsi yangu imekutamani. Nikiwa na wewe naweza kuwa chochote. Discipline is the soul of an army. Jeshi linashinda sio kwa sababu wana silaha kubwa. Jeshi linashinda kwa sababu ya nidhamu. Watu wakiambiwa mguu pande wanaweka mguu inama, wameinama. Hawashindi kwa sababu wana silaha, wanashinda kwa sababu ya nidhamu. Discipline. Yes, you have big dreams. Sawa, una mandoto makubwa. How disciplined are you? Unaongea hovyo, unazunguka na kila mtu, unalala na watu hovyo, unaenda na kila mtu, unakusanya kila rafiki, unaopopo tu. And you think one day you'll become something. You will never. Greatness is not for everybody. Greatness is not for everybody. Ukuu sio kwa kila mtu. Ukuu ni kwa wale wanaoweza kulipa gharama. Anayeweza kulipa gharama anaweza kuchukua. Na kwenye ufalme wa Mungu tuna namna yetu ya kulipa gharama. Tuna namna yetu ya kulipa gharama. Ya kwanza tunayoilipa ni utakatifu, holiness. Ndio maana hata roho tuliyepewa anaitwa Roho Mtakatifu. Tusaidie Roho Mtakatifu. Mungu, jioni hii tusaidie. Geuza mioyo yetu Bwana. Geuza mioyo yetu Bwana. Tuponye tulipoanguka.